Katikati mwa jiji la Nairobi, kila mmoja yu mbioni kuhakikisha anaadhimisha sikukuu ya Krismasi kama inavyotakikana, kujumuika na jamaa na marafiki kusherekea. Lakini kwa wengine, japo ni Krismasi, mbio zao ni kujaribu kupata riziki ya leo, angalau wapate tonge wasilale njaa. Hapa ndipo Joseph Kirui aliposherekea Krismasi yake.
Katika msimu wa Krismasi ndio bidhaa zote zimepanda bei, magari yamepanda bei, kila kitu kimepanda bei, na kule kupanda bei maanishi kwamba ndio pesa zimeongezeka. Kwa hivyo mimi nikaamua kwamba badala ya kuharibu hizo pesa zote, mimi nitulie Krismasi ipite, alafu baadaye mimi nitaenda nyumbani.
John Mwangi ni dereva wa teksi. Kwake hali ya uchumi ilimlazimu kusalia kazini siku nzima kama wenzake.
Hakuna pesa, sasa lazima usukume tu. Kama ningekuwa na pesa sasa ningekuwa nimesafiri.
Wengi wao wameonekana kulaumu uchumi kwa hali zao, huku wakielezea kukerwa na ufisadi wanaotaja kama adui wa taifa.
Kuko hii ya dola kuweza kwenda juu zaidi, then kuko na hii ingine ya NYS kado. Hizo tunaona pia Eurobond tunafikiria labda inahujumu uchumi wa wakati huu.
Maisha iko chini sana. Sababu hata ukiangalia Nairobi, watu wale wanatembea hapa, zile nguo wanavaa ni zile zile za zamani. Hakuna mtu nimeona ati amebadilisha hii na hii na hii.
Kwamba sasa mwananchi wa kawaida hawezi kujumuika na jamii yake katika sherehe kama hizi, kiini kikiwa uchumi mbaya. Wengi bado wanaishi na tumaini kwamba huenda siku moja mvua ikainyea Kenya na wakaokolewa kutokana na hali hii. Sylvia Kadzo, Runinga ya Citizen.